Alivyocheza na Yanga, kitakachomsaidia zaidi, na naamini Mamelodi alishamaliza mpira aliyocheza Taifa, mpira aliyocheza Taifa ndio mpira wake, hautabadilika hata sehemu moja.
Masandawana.
Kitakachobaki kwao ni wa mashabiki watakao kuwa juu, ila kwenye swala la kuhusiana na pichi, yani Mamelodi kashamaliza. Sasa wewe jiulize wewe, je, Yanga kamaliza kwenye pichi?
Yanga kuna kina nani?
Hajamaliza. Yani Yanga pale kacheza robo.
Eh?
Hata nusu hajafikia. Na ndio maana kocha wao hadi sasa hivi analalamika. Jamani, hawa mwamba mimi nimecheza nao, mbona anapaki basi? Na maana haamini kuwa Yanga mpira wao ni ule. Kama tutacheza mpira wao kwenye ardhi yao ya South Africa, yule mwamba anakufa si chini ya 2.
Eh? Mamelodi Sundowns Masandawana.
Yule yule naimuona kwa sababu yeye kwenye transition zake za mpira anavyocheza, yeye pale ndio mwisho wake, kwa sababu yeye alishazoea. Anashambulia kwanza kupitia kwa kipa wake, anampa midfield wake akiwa anapiga mpira mirefu. Kila alichokuja kutegemea kiona, ukiwa umeshindwa kuifunga Yanga ambaye ina Gerard Mkuda ambaye amemaliza karibia msimu bila kucheza mechi yoyote. Si mdharau, ni mchezaji mzuri kwa sababu yupo da Yanga African, ila wale watu quality zinazidiana pale Yanga. Ukimwona Max alikuwa anacheza kama namba 2, maana yake yao alikuwa hayupo. Jobu kazi ya namba 2 anacheza kwa kuzuia, hashambulii, na ndio maana Max alikuwa anachukua mpira na kokota anacheza kama winga. Ingawa alikuwa anacheza namba ngapi? Namba 2. Ila nafasi hii sasa huku kuna yao Lomalisa.
Safari
Golini huko wewe unaenda kwa Baka babu. Baka hapo sijafika. DDR kuna Baka kuna Jobu. Hadi sasa hivi nimeshachomoa watu wangapi kwenye nafasi zao?
Mwamnyeto yuko nje.
Eh?
Mwamnyeto yuko nje.
Kwa nini yuko nje?
Nikuulize wewe.
Maana yake naweka sasa, naweka zile mbegu sasa ambazo nilikwambia lazima zitawekwa.
Mwamnyeto mchezo wa kwanza alianza.
Hizi ndio mbegu za Yanga zitawekwa. Maana yake hapo kuna mtu nishamchomoa, nishamtupa nje.
Ambao sio mbegu ya Yanga.
Napanda juu. Juu kuna mtu mwenye nafasi yake. Khalid Aucho. Sawa?
Fiti huyo.
Unauliza au wewe hujaangalia clip? Huyo mwamba kashatua. Sawa. Ukija ukimaliza sasa hapo unakuja sasa namba 8 yake kama kawaida mdasili. Namba 10 yake nampeleka kama mwenye nafasi yake.
Nani huyo?
Umjui? Maimvi yule. Unampa nafasi yake yule Pacome Zouzoua fundi. Maana yake hapo kuna mtu nishamchomoa.
Mapema tu.
Mapema nishamchomoa, kuna mtu kashaingia. Juu yake unamweka Msonda. Alafu winga Maxi, winga Aziz Ki. Hiki kikosi Belouizdad alikufa 4 bila kutarajia.
Hicho kikosi
Alikufa 4 bila kutarajia. Na yeye ndio maana yule kocha alishangaa, watu walimfunga Belouizdad, mbona siwaoni? Tukamwambia tunakuletea huko huko South Africa. Atawaona. Atawaona. Kocha anauliza mbona siwaoni? Mbona nywele nyeupe zimepungua uwanjani sizioni? Tukamwambia tutakuja nazo South Africa.
Kwa hiyo hapa mlikuwa mna test mitambo.
Kuna kitu tulikuwa tunakiangalia. Huyu mwamba uwezo wake upoje? Kwa sababu wale mwamba kwenye mfumo tuko sawa. Sawa. Kwenye quality ambazo zilianza mechi ile, kuna sehemu tulikuwa tunazidiwa. Mfano kwenye kiungo. Mamelodi nilivyozidi kufuatia kwenye mechi zake, 90% huwa anashambulia kupitia kwenye viungo vyake katikati, si mawinga. Na ndio maana unaweza ukakuta mabeki wao hawa msimu mzima unakuta ana assist moja au hawajamwaga hata maji kabisa, hakuna goli la kichwa.
Ni umoja gani sasa ambao Young Africans mnao kuelekea katika mchezo huu? Kuna wengine wametangulia wameenda South Africa, nyinyi ambayo mko hapa Tanzania, kipi ambacho mnakihamasisha ili kuweza kuhakikisha mnaondoka na alama tatu katika uwanja wa South Africa?
Kwanza, kitu cha kwanza ukishaona sio kama hapa tumekusanyika, kwanza hii hamasa tumeianza mapema kwa ajili ya kuendelea kwenye ubingwa. Wale mwamba toka gari lilivyotoka hapa, kwanza tunaendelea kuwaombea, yaani safari yao iwe njema, kwa sababu njiani kuna mambo mengi, ila sisi tupo nyuma, ingawa tupo huku Tanzania. Ukiangalia kwenye mechi watakapoingia uwanjani, wao wafanye kazi yao kama mashabiki, yaani wafanye kazi yao kama mashabiki. Tutakavyokuwa sisi wenyewe tuko kwenye sehemu tumekusanyika, tunashangilia, na wao wakiingia pale wasiingie kinyonge. Yaani kwa Madiba ukienda Tanzania ni kama nyumbani.
Hello. Bwana mjomba anasema kwa Madiba ni kama nyumbani, ya kweli ya?
Ya, nyumbani kwa Madiba ni kama nyumbani kuanzia kihistoria, kisiasa, Kivyovyote vile. Hata kiwana wana hawa homeboy toka hapa Kinondoni nenda pale fresh, tunapokelewa fresh. Utaulizwa wewe wapi, Kinondoni, Manzese, Sinza au Keko. Ya, utakuwa kuna mitaa yetu yenyewe tunajuana.
Madiba kwa mna kodi
hapo. Hapo wewe mwenyewe utaona tunateka jukwaa kwa sababu mashabiki wa Mamelodi kwa South Africa ni kama hapa Bongo unavyoiona Azam. Azam haina fans wengi. Ndio kama Mamelodi. Mamelodi ukiona uwanja umejaa ujue ni free. Na free yenyewe hawajazi uwanja. Kuna uwanja wao mmoja wanauita FNB. Ule ni mdogo kidogo, unaingia watu 45,000, lakini pia hawajawahi kuujaza toka utengenezwe ule uwanja. Kwa hawajawahi kuujaza. Lakini kwa mara ya kwanza kwa hiki watakachokutana nacho watajiuliza hawa Wazulu wametokea wapi? Yeah, watajiuliza hawa Wazulu wametokea wapi? Kwa nini? Kwa sababu ya unajua katika mwalimu ambaye ana wakati mgumu ni Makwena, kocha wa Mamelodi. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza ukiangalia hata press yake ya jana alicheza mechi yake ya ligi ameshinda 1-0. Lakini kuna baadhi ya vitu alikuwa anajiuliza kwenye press na anawauliza waandishi. Anawaambia mimi kwenye toka nimeanza kali yangu ya kufundisha mpira sijawahi kukutana na timu ambayo inapaki basi. Si unanielewa? Anasema sijawahi kukutana na timu ambayo inapaki basi. Kwa mara ya kwanza nimekutana na Young Africans inapaki basi. Kwa hiyo napenda tucheze mpira wa kufunguka. Sasa hii kacha ya kufunguka si kacha ya mpinzani wako. Yaani mpinzani wako yeye anaweza akawa anapaki basi, lakini wewe sasa mfungue, kwa sababu kwenye utawala kwenye ubora wa Mourinho, sawa eh? Akiwa bora Mourinho keshai kukutana na keshai kuwa yuko Inter Milan. Alafu Pep Guardiola yuko Barcelona, sawa? Na basi yani Pep Guardiola akafanikiwa kufungwa goli hizi Italiano.